Ukishaanza kuona watu kutoka kwenye ukoo wako, watu kutoka kwenye familia yako, watu wa kijijini kwenu, marafiki zako, watu wako wa karibu wameanza kukuchukia bila sababu ya msingi. Yaani wanakuchukia, hawana sababu, hujawakosea wala hujafanya chochote kibaya, lakini wanakuchukia for no reason. Nisikize nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu ambacho umekibeba cha maana na cha thamani sana, lakini wewe hujui. Hawakuchukii eti kwa sababu labda kwa sababu ya hilo komwe lako, hawakuchukii eti kwa sababu labda kwa sababu ya hilo bichwa lako lilivyo kubwa, hawakuchukii kwa sababu ya uchoyo ulionao, lakini wanakuchukia kwa sababu kuna maono na kuna thamani au kuna ukubwa umebeba ndani yako wewe mwenyewe bila kujua. Naomba sana hawa watu wakuchukie mapema kabla hujapata chochote, ili ujue the true colors, rangi zao zile za ukweli, wa kuonyeshe wao ni wakina nani, kwa sababu utakapochelewa kuwajua wabaya wako au watu ambao hawapendi kukuona umefanikiwa, basi jua kabisa ndo unaelekea kufeli mazima, unaelekea kukwama kabisa kwenye maisha yako. Ni bora wakajionyesha mapema kwamba wao ni watu wabaya kuliko ukaja kujua wakati it is too late, yani umeshachelewa. Kwa hiyo ukiona unachukiwa, ukiona ni mtu ambaye unasengenywa, unasemwa vibaya, ukiona wewe ni mtu ambaye wanakuambia hauwezi kufanya kitu fulani, ukiona ni mtu ambaye unafanya kitu lakini wanakuambia hiki kitu umekosea, hauko sahihi, kila kitu wanakupinga, yaani kila unachofanya wanakuambia hiki sio sawa, hiki sio sawa, jua kuna kitu umebeba ndani yako. Amka, jitambue, jua thamani yako, kwa sababu usipoijua thamani yako hakuna mtu yeyote atakayeijua. Yaani wewe kama utashindwa kuijua thamani yako, basi hakuna mtu yeyote atakayejali kuhusu wewe wala ambaye atakuzingatia. I'm done.